Taasisi ya fedha ya UTT Microfinance imepata mkopo wa shilingi milioni 102 kutoka kwa taasisi ya maendeleo PDF na shirika la WaterAid kwa ajili ya kukopesha vikundi vya wajasiriamali vilivyojiajiri katika miradi ya uzoaji wa taka katika manispaa ya Temeke jijini Dar es Salaam. Mkataba wa makubaliano mkopo huo umetiwa saini jijini Dar es Salaam kati ya mkurugenzi mtendaji wa UTT Microfinance James Washima na mkurugenzi wa WaterAid Dr. Ibrahim Kabole, ambao wamesema mradi huo utasaidia kuboresha usafi wa mazingira katika manispaa hiyo.
Ndio watu ambao serikali ya awamu ya tano inawaangalia kwa ukaribu zaidi, na sisi hasa ndio jukumu letu kuwakopesha, kuwawezesha watu wa chini ili waweze kujikwamua na mazingira magumu walionayo. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwahamasisha wananchi wajasiriamali kuchukua fursa ya changamoto tulionayo kuwa na mazingira machafu kama fursa ya biashara.
Tufike mahali ambapo huu utaratibu unajiendesha. Tufike mahali ambapo hichi kidogo tulichoweka sisi kama shirika kinazaa mtaji ukue uwe mkubwa, na tukijaliwa UTT ionyeshe mfano wa kugeuza uchafu uwe chanzo cha kipato. Na utaratibu tunaozungumzia huu ni utaratibu kabisa umo ndani ya mkakati wa maendeleo wa sekta ya maji nchini.